Imeshafika inayepindua ulimwengu. Haijalishi ulimwengu na utaratibu kiasi gani, lakini imeshaingia kwa Mariamu. Utazaa kitu ambacho ni cha ajabu chini ya jua kwa jina la Yesu. Mungu anaingia, anaanza kufanya kazi yake. Ndio maana kuna muda unaanza kuishi maisha yenye matokeo hata kama ukuwa na matokeo. Maana yake nini? Anasema hivi, huyu si mwana wa seremala, baba yao na mama yao tunamjua, amepata wapi hekima hii kubwa? Utamwambia nimempata Yesu Kristo mwenye hekima iliyojaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ndio maana katikati ya maisha unayokuwa unaishi, katikati ya udongo ulionao, usiishi kama watu ambao wanaleta mchezo mchezo na Yesu. Wewe sema, namaanisha mbele zako Muumba wa mbingu na nchi, nipo mbele za uso wako, nahitaji matokeo, nimechoka kuishi kwa theory. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama hutaki kuishi kwa story na upunge mkono namna hii, unataka kuishi kwa historia kwa jina la Yesu Kristo. Vile unavyozidi kumjua Mungu ndivyo unavyozidi kuyajua maisha. Hakuna aliyewahi kuyajua maisha bila kumjua Mungu. Ndio maana sisi ulimwengu ni wageni. Hakuna mtu mwenye experience na Tanzania, hakuna mtu mwenye experience na Kigoma, hakuna mtu mwenye experience na mtaa wako, ila yupo Yesu mwenye experience ya mazingira yote kwa jina la Yesu. Ndio maana kufufuka kwa Yesu anasema miamba ilipasuka, makaburi yakafunuka. Kwa hata wewe Yesu akifufuka kwenye moyo wako, kila kitu huwa kinafufuka kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Chapia Bwana makofi kama unamuelewa Bwana kwa jina la Yesu. Kipengele B. Angalia kipengele cha pili. Somo letu na vipengele vitano, tutaishia pale ambapo tutakuwa tumeishia. Nimtumiaje Yesu kwenye maisha yangu? Hapo nimeandika kama unavyotakiwa kuandika wewe. Nimtumiaje Yesu kwenye maisha yangu? Ukisoma Isaya 9:6, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake 1, Mshauri wa Ajabu; 2, Mungu mwenye nguvu; 3, Baba wa milele; 4, Mfalme wa amani. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake 1, Mshauri wa Ajabu; 2, Mungu mwenye nguvu; 3, Baba wa milele; 4, Mfalme wa amani. Kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Yesu amezaliwa kwa ajili ya ulimwengu, ila hajazaliwa ndani ya kila ulimwengu, ila amezaliwa kwa ajili ya kila ulimwengu, ila hajazaliwa ndani ya kila ulimwengu. Narudia, Yesu amekufa kwa ajili ya watu wote, ila Yesu hajaingia ndani ya watu wote. Kwa hiyo kama Yesu amekufa, alizaliwa kwa ajili ya watu wote, kumbe wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Kwa hiyo kama wote waliompokea, huenda kuna wachache hawajampokea. Kama hujampokea Yesu leo, tutakuombea umpokee ili uende ukamtumia hapa ukitoka kwenye mlango. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sasa matokeo ya Yesu baada ya kumpokea yanatokana na uwezo wa mtu kumwelewa aliyempokea. Kwa kama Yesu nimempokea, matumizi ya yule niliyempokea hayafanani, ni ngumu kumtumia. Tukiwa kwenye vikao vya ukoo, ninyi hapo mlipo ni wazee, watu wazima, wengine hapa ni wamama, wengine ni wazee, wengine ni wabibi na kadhalika. Tukiwa kwenye ukoo huwa tunasema nani anaweza kufanya hii kazi kama mnaandaa kwa mfano halisi. Manake wale watu mmewapokea kwenye vikao, wahusika wa vikao, halafu mnaanza kutafuta uwezo wa mtu mmoja mmoja ili afanye jambo la watu wote kwa faida ya watu wote. Hadi Yesu anasema hivi, njooni kwangu msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitafanya nini? Nitawapumzisha. Kwa hiyo kama anawaalika, si kila unaoalika wanakuja.
Kuna wengine unaweza ukawaalika wakapata dharura, wengine wakaumwa njiani. Narudia tena, njooni kwangu ninyi nyote msumbukwao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Huo ni mwaliko. Si kila mwaliko unahudhuriwa na watu wote ambao umewaalika. Kuna watu tunawaalika hawaji, waji kwa Yesu. Kuna watu wamealikwa ila bado hawajaenda, ila wapo kanisani. Kwa hiyo kama kuna watu wamealikwa na hawajaenda, uwe na uhakika kama kule walikoalikwa kuna pilau haiwahusu. Labda awepo Msamaria ambaye anaweza kabeba kapilau kidogo, ingawa naye njiani anaweza kawa anachovya, anasema si yeye mwenyewe alisema haji, akawa anakula akapata kapilau kachache. Narudia tena, Yesu ametualika tuingie kwenye ufalme. Ule ufalme tulitakiwa kuuteka kwa namna ambayo sisi tulijua. Tukasema kwa jina la Yesu tutaanzisha mahekalu ili tushee ufalme tuuteke. Kwa hiyo tulipokuwa tunakuja kwenye ufalme wa Mungu, kuna watu hawakufika, waliishia njiani. Waliishiaje njiani? Kuna wengine tupo nao ila mioyo yao iliishia njiani. Kwa hiyo unapokuwepo kwenye hekalu la Mungu, ukiiga watu ambao wapo ila mioyo yao imeishia njiani, utaanza kuwaiga na utapunguziwa mwendo wa kumtafuta Mungu, kwa sababu haujui moyo wa mtu fulani umeishia wapi. Kama moyo wako haujaishia njiani, naomba upunge mkono. Sasa Mungu anapokuja kumtafuta mtu, hakai ndani ya moyo wa mwanadamu kama pambo, anakaa kimatokeo. Yesu akishaingia kwako, anakuja anaanza kukaa kimatokeo. Kwa kama anakuja anaanza kukaa kimatokeo, anahitaji upate elimu ya kwake juu ya matumizi ya yeye aliye ndani yako. Kwa hiyo mtumie Yesu kama ifuatavyo. Moja, mtumie Yesu kama mshauri wa ajabu kwenye mapito yako. Isaya 9:6a. Mtumie Yesu kama mshauri wa ajabu kwenye mapito yako. Miongoni mwa mambo ambayo yamemeza kazi za wengi, yamemeza sifa za wengi, yamemeza vyeo vya wengi, yamemeza shughuli za wengi ni washauri. Lakini miongoni mwa watu ambao wameinuka na kuishangaza dunia na kupindua ulimwengu ni kwa sababu wanaye Yesu mshauri wa ajabu. Haleluya, haleluya. Mtumie Yesu kama mshauri wa ajabu. Mbili, mtumie Yesu kama Mungu mwenye nguvu katikati ya miungu mingi yenye nguvu. Mtumie Yesu kama Mungu mwenye nguvu katikati ya miungu mingi yenye nguvu. Kazi yako mojawapo ni kujua kwamba Yesu ni mshauri wa ajabu. Jambo la pili, mtumie Yesu kama Mungu mwenye nguvu katikati ya miungu mingi yenye nguvu. Kujifunza neno la Mungu asubuhi, kusema ya kwamba ufalme wa Mungu ni wa milele, hautaangushwa na falme nyingine. Sasa watu wakishaokoka wanajuaga falme nyingine zinapotea, falme nyingine zinakuwepo, ila wewe unakuwepo uliyebeba ufalme unaosema mimi ni mfalme wa falme. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu anaitwa Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, Mungu wa miungu. Asingesema yeye ni Bwana wa mabwana kama hakuna vibwana vidogo vidogo. Asingesema yeye ni mfalme wa falme kama hakuna wafalme wadogo wadogo. Asingesema yeye ni Mungu wa miungu kama hakuna miungu mingine duniani. Yaani nataka nikwambie mtumishi wa Mungu, ukishaokoka si kwamba uchawi utapotea, ila uchawi utapotezwa. Haleluya, haleluya. Nguvu ya uchawi hata kama utakuwepo, lakini haitafanya kazi ndani yako. Ndio maana mwanzoni tumesema hivi, miongoni mwa kitu ambacho kinawafanya watu wasipate faida katika Mungu ni uvivu wa kumtumia Yesu kwenye maisha. Kuna watu ambao kwa ufupi kazi yao si kubwa sana katika Yesu. Kazi yao ni kumsema Yesu, sio kumtumia Yesu. Kazi yao ni kumtamka Yesu, sio kumtumia Yesu. Lakini wewe ukishaokoka, kazi yako ni kumtumia Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani ni hivi, mtumishi wa Mungu, mtu mmoja akaniambia hivi, yaani nilikuwa nimepelekwa serikalini. Kulikuwa kuna changamoto ya fremu yangu kule Masanga nakofanyia kazi. Nilipofika kule bwana, Nataka wanifunge. Mimi nilichokuwa nafanya sio kwamba nilikuwa naomba kwa sauti, nilikuwa natumia kitabu fulani. Yaani yule jamaa anasema alikuwa amenyamaza, lakini alikuwa anasema neno. Sasa ukitaka kujua kuna mtu wewe angefika pale kwa jina la Yesu hafungwi mtu hapa, angefungwa. Lakini huyu alikuwa amenyamaza, kumbe ndani yupo haleluya Yesu, mshindi wa yote. Kimya kimya, akashangaa yule jamaa, kwanza ameacha kiti amekimbia. Akahamia kiongozi mwingine, alipomwangalia tu usoni naye akakimbia, akasema sawa ndugu yetu, wewe nenda tu, mambo yameisha. Haleluya, haleluya. Mchapie Bwana makofi kwa jina la Yesu. Tumechoka kupoteza muda kwa kuimba tuonekane. Tumechoka kupoteza muda kwa kuomba tusikike. Tunataka tuombe kimatokeo kwa jina la Yesu. Tunataka tuhubiri kimatokeo kwa jina la Yesu. Tunataka tuendeshe mambo kimatokeo. Chapie Bwana makofi pale ulipo kwa jina la Yesu. Tumechoka. Tumechoka kuitwa walokole, tunataka tuambiwe wale waliopindua ulimwengu hata huku wamefika kwa jina la Yesu. Majirani zako, wachawi, waganga waseme wale waliopindua ulimwengu hata huku wamefika. Haleluya, haleluya. Petro alivyoishi na Yesu kimatokeo, alikuwa anatengeneza mazingira fulani. Yaani kivuli kilipokuwa kinapita kwa wagonjwa, wagonjwa wanapona. Sasa fikiria wangekuwa watu wanaojidai kama siku za leo, wangepiga na mluzi. Sijui Petro kama alipiga na mluzi kivuli kinapoponya watu. Lakini huenda Petro kwa sababu hatukuwepo, alikuwa anapita hivi. Haleluya, haleluya. Matokeo imetosha kufanya mambo tushangiliwe, imetosha kufanya mambo tuonekane, imetosha kufanya vitu kwa maigizo. Ni wakati wa kuishi kwa matokeo kwa jina la Yesu. Kama utaishi kwa matokeo, mchapie Bwana kwa jina la Yesu. Kama umeamua kuishi kwa matokeo, mchapie Bwana kwa jina la Yesu. Wewe ni miungu iliyopo duniani. Biblia inasema ya kwamba sisi ni miungu iliyopo duniani. Kama sisi ni miungu iliyopo duniani, nataka nikwambie hivi, sisi utu wetu wa kawaida umeshatoka, tumewekewa uungu kwa jina la Yesu. Kama Mungu ameweka uungu ndani yako, ishi kwa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna muda Bwana Yesu asifiwe. Kuna muda ukiishi kwa matokeo kuna raha. Hata unapotoka nje mbele za watu, kama unaona kabisa hauishi na Yesu kimatokeo, unawekaje mkono mfukoni? Ni matumizi mabaya ya mfuko. Tunaweka mikono mfukoni watu ambao tumeamua kuishi na Yesu kimatokeo kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mtu hauishi na Yesu kimatokeo, unapiga mluzi. Matumizi mabaya ya mdomo. Tunapiga mluzi baada ya kuishi na Yesu kimatokeo. Mtu hauishi na Yesu kimatokeo, unaingizia neno la Kiingereza, matumizi mabaya ya lugha. Lazima tuingizie neno kama tunaishi na Yesu kimatokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingawa utu wetu wa nje unachakaa, utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku. Kwa nini tunaamini unafanywa upya siku hadi siku? Kwa sababu tumeamua kuishi na Yesu kimatokeo. Wewe sio wa kwanza. Nikodemo alikuwa anaijua dini. Wewe sio wa kwanza. Kama unaigizaga kanisani, wewe sio wa kwanza. Nimekuja kukwambia wewe ni wa kawaida. Alikuwepo Nikodemo mwenye elimu, akawa anaigiza kuishi na Yesu, kuishi kimatokeo. Alipoona watu wasije wakamuona, akaenda usiku. Bwana Yesu amesema tutazaliwa mara ya pili, yaani tutaingia kwenye tumbo ili tuzaliwe tena. Amefichama wakuu wa dini wasije wakasema hadi huyu kumbe anajiulizaga. Yaani Nikodemo amejaa aibu ndani, lakini anakimbia aibu ya nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Yesu akishakuokoa, miongoni mwa mambo anayekutengenezea ni kukubali aibu ya nje isiyoharibu ndani. Nikodemo alikubali aibu inayoharibu ndani, lakini akasema nitaenda kwa siri. Alipoenda kwa Yesu, Yesu akamfafanulia. Akasema ndugu yangu, haleluya, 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 haleluya. Kama mnaelewa, naomba upunge mkono hivi kwa amani kwa jina la Yesu. Naomba tuende sawa. Na